Kitu asikie mume wake amwambia kwamba nyinyi watu ambao hamjasoma nyinyi.
Unaongea nini wewe? What do you know?
Unaongea nini wewe? What do you know? Na amegundua hata mara nyingi mume wake huwa hata muintroduce kwa marafiki zake, hata ofisini huwa kunakuwa na staff parties, huwa hampeleki.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
Kiza kuna wakati mmoja hata waligombana, alimwambia by then nimesikia kwenye kuna birthday, kuna party ya mwaka ya kufunga mwaka.
Yes.
Akamwambia sasa wewe nitakupelekaje mbele ya watu ambao wamesoma? Eh?
Nakupeleka aje pale?
Sasa sema kwamba yani it's always a point of reference kwake pale nyumbani. Yaani sema kwamba kwa kweli anajua ndio alimpata ndio hajasoma kiwango na yake, lakini it's not right kwamba uko naye kwenye, lakini yani ndio huwa ndio point anaongea kila mara.
Huyu mama nataka nimwambie Tina.
Yes.
Hawa watu wengi wamesoma huwa na ujinga sana. Ni nini sasa?
Sasa shida yako ni nini?
Sasa Tina unakata kupeleka mtu Tina mbele ya watu ati ni bad.
Sidhani kama ati I don't think the point is not that watu wengi wamesoma huwa na ujinga sana.
Mtu amesoma anafaa patane na mwenye amesoma mwenzake.
But mume wake but mume wake ndiye ako na ujinga mnaye.
Yes.
Unaelewa?
Ndio nakwambia Tina.
There's a reason why ulimpenda yule mwanamke.
Upate Tina mtu amesoma sana na mwingine hajasoma. Kuna vile Tina hawapelekanangi sana vizuri wengi wao.
Kweli, kweli.
Sababu Tina ukitaka kama wewe ni mtu umesoma pia tafuta ule amesoma kama wewe ndio mtapelekana.
But mnaye pia umegundua pia wanaume wengi ambao wamesoma pia wapendangi wanawake ambao wamesoma. Have you realized that?
Kuna ile kusoma sana.
Nasema tu although
Ulisoma na bado hata nasoma ma novels kwa nyumba. Hao Tina nayo unazidi too much, lakini inataka tu usijaribu kuchukua mtu amesoma sana na mwingine tena hauna masomo. Hapo kuna vile mtaanza ile, wewe unajua nini? Wewe unaongea kama nani?
So ukae na yule so ukae na yule hajasoma ndio mtukanange kwa nyumba, mnamdhalilisha na ni mama ya watoto wako.
Watu wamesoma wakiongea nyamaza.
You are the only one who knows why ulimchagua Munai. So after marrying her, ashakuzalia mmeka kwa hiyo na nyumba, unashinda mara kwa mara ukimwambia ah, wewe hujasoma. Wewe unajua nini? Mkiona news pale akijaribu kuongea wewe hujasoma. Akijaribu kuchangia kwa siasa hujasoma.
Yes.
Akijaribu kuongea kuhusu nutrition hujasoma. Akijaribu kuongea juu ya holiday hujasoma. Mke anaweza kuhepa, anaweza kutoroka kwa nyumba, sema kwamba anaweza kutoroka kwa nyumba.
Hapo unahepa Tina. Sasa kama mtu Tina mtu anaweza kudharau hiyo design.
Anasema kwamba yeye mahali amefika, by the way, hata most of the time huwa ananyamaza tu. Kwa sababu anajua what the husband will say. Akitoa maoni tu hajasoma.
Ukichunguza tena utapata huyo mume sasa tena ako na mtu mwingine.
Mwenye amesoma.
Hata hizo tena unapata hizo labda staff party za kazini, labda anaendanga na huyo.
Oh my.
Huyu ni bibi yako mama watoto, lakini tena auendi na yeye, unamwambia sasa nipeleke pale kwa watu wamesoma, utaongea nao nini?
Na labda wewe ndio ulimharibia masomo, ukamweka ukampa mimba kabla hajaenda college.
Yes.
Sasa unamwambianga wewe hujasoma. Hujasoma, you're illiterate.
Alafu pale tena mtu hajasoma na pia kuna ile tena haujasoma lakini ile kimbelembele uko nayo tena pia unajua mbele ya watu.
It's just wrong. And you know, ushaionanga kuna wanawake anafikanga mahali ameshazaa watoto kama sita Munai, ako miaka 40, anaenda anajipeleka college.
Si ndio?
Kwa sababu ya ile mateso ameona akiambiwa hujasoma, una akili huwezi yaani anajipeleka college. Anaenda anasoma anapata mpaka PhD.
Yes.
Sasa uniambie sijasoma. Ni dharau sasa, reason yako ya kunidharau, you can tell me now I've not gone to now here I am. Ndio hizi makaratasi zako nimekuletea, nimesoma sasa.
Kishapata PhD ndiye anawachwa na masomo yake sasa. Hapo tena tu sasa ni kitu tu achunguze huyu bwana yake kuna kitu ako nayo. Ukiona mtu anaweza kudharau mtu hivyo, oh kila kitu masomo, kila kitu masomo, achunguze kuna kitu hapo.
Yes. Achunguze kuna kitu hapo.
Kuna wakili yako naye.
Au we.
Yes.
Una kila wakili.
Ai kweli wakili nini Tina?
Yule wakili tulikuwa naye alikuwa
Mimi nishakuwa na wakili Tina. Na mimi sijafika kama wakili. Huyu wakili tujuana naye nikiwa Alliance High.
ulikuwa unaosha nini huko?
Alliance.
Yes.
Alliance ilikuwa nasoma Tina.
Ulikuwa unaosha nini kwa Alliance?
I was the best student in sciences.
What were you washing there?
What are you telling me?
Toka hapa.
Ai.
Alliance gani?